Wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awali ya yote tunaanza kumshukuru Allah jalla fi ula. Amani, rehma na baraka, sala na salamu tunamuomba zipeleke kwa Bwana Mtume Muhammad, azipeleke kwa watu wa nyumbani kwake, kadhalika masahaba zake na kila Muislamu ambaye atakayekuwa tayari kufata nyenendo zake mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atautandua ulimwengu. Amma mawdhu'u muhadharatina, amma mawdhu'u ya hadhara yetu hii, faunwanuha yaqulu tarbiyatul auladi fi Ramadan. Amma mawdhu'u ya hadhara yetu, kichwa chake cha habari kinasema malezi ya watoto ndani ya Ramadhani. Wa kabla an nadkhula fi mawdhu'ina mubasharatan, na kabla hatujaingia katika maudhu'u yetu moja kwa moja, kwanza nikupe nasaha ndugu yangu msikilizaji, ya kuwa yote yaliyozungumzwa kuanzia asubuhi mpaka muda huyu na yote yanayozungumza kunako hadhara mbalimbali, sehemu mbalimbali, tujitahidi tuyaweke katika matendo yetu. Kwa hakika hilo ndilo muhimu zaidi. Tusiwe kama wale ambao Mwenyezi Mungu amewaeleza ndani ya Qur'ani, wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un, wala musiwe kama wale waliosema kwamba tumesikia hali ya kuwa hawakusikia kiuhakika. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum, na lau kama wangelifanya wakatenda yale waliopewa mauidha ingelikuwa ni kheri kwao. Tumwombe Allah atujalie tupate fawaid mbalimbali zinazotokamana na hadhara hii. Tunamwomba Allah atupe manfaa ya kikao chetu hichi, atujalie yale tutakayoyasikia tuweze kuyaweka katika matendo yetu ya kila siku. Malezi ya watoto ndani ya Ramadhani. Shahru Ramadhan shahru tarbiyati, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa malezi. Falmu'minu yurabbi nafsahu fi Ramadhana wa yurabbi man tahta yadihi. Hakika Muislamu yoyote ni lazima kwake, ni wajibu kwake, ni jambo ambalo linampasa kulea nafsi yake ndani ya Ramadhani, kadhalika kuwalea wote waliokuwa chini yake. Wayuhasabu nafsahu wayuhasabu man huwa tabi'un lahu, na ni lazima kwake kuhesabu nafsi yake na kuhesabu kila anayemfuata ndani ya nyumba yake. Hilo ni lazima kwake kujitazama nafsi yake na kutazama wale anaowalea ndani ya nyumba yake. Alieleza hilo Mola wetu mtukufu ndani ya Qur'ani alipozungumza akasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah anatoa maagizo kutoka katika ikulu ya mbingu ya saba: enyi ambao mlioamini, okoweni nafsi zenu na muokoe nafsi za watu wa nyumbani kwenu na moto wa Allah. Hii ni ujumbe na ni agizo kutoka kwa Mola wetu. Kila mzazi yampasa kujitazama yeye awalan, kadhalika kuwatazama waliokuwa nyuma yake. Ikiwa ni baba kumtazama mke na watoto, ikiwa ni mama kuwatazama watoto ambaye malezi ni jukumu lake yeye kama mama. Ndugu yangu Muislamu, al-auladu amanatun min Allah, watoto ni amana kutoka kwa Allah. La budda an yuhafadha alayhi wa turaiha riayatan.
Haina budi kuweza kuwahifadhi hao watoto na kuwapa na kuwachunga malezi na kuwachunga kuliko kuwa kukubwa kabisa kabisa. Wa min ahammu ma yaqumu bihi almu'min fi hadhihi ash-shahr al-ihtimamu bi tarbiyati al-abna, na miongoni mwa mambo muhimu ambayo mzazi anatakikana kuyasimamia khasatan katika mwezi huyu, hasa ndani ya mwezi huyu, ni kuwa na ihtimamu, kujihitamu kabisa kabisa na malezi ya watoto. Kabla sijakueleza malezi ya namna gani, kwanza una muamala gani wewe na watoto zako nyumbani? Unaishi vipi na watoto nyumbani? Malezi munaokaa nao, munaishi friendly wewe na watoto zako? Munaishi kama marafiki au munaishi kama maadui? Hii ni nukta ya kwanza unatakikana utazame. Kuna baadhi ya wazazi, Mwenyezi Mungu awaongoze na awasamehe, wao wamejiona kuwa simba ndani ya nyumba, kuwa na ubabe wa kupitiliza ndani ya nyumba. Kwa huyo ndo urujula, ndio wanamume, kiasi ya kwamba ikiwa hayupo ndani ya nyumba, utaona nyumba ile inavyochangamka, utaona watoto wanavyochangamka, wanakimbia yaminan wa shimalan, kulia na kusoto. Akikohoa baba mlangoni, watoto wote wanaumwa. Salamu ya baba mlangoni, aliyekuwa anasimama atakaa chini, aliyekuwa anakaa chini atalala, aliyekuwa analala atasinzia kabisa, atikisa, kwa sababu baba ameingia ndani ya nyumba. Hii si tarbia. Tusome tarbia na malezi kwa khairul khalqi wa habibul haqi sayyidu thaqalaini wa rasulul umma Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Alitupa mafunzo mazuri dhidi ya watoto, mpaka wakati mwingine alionekana anawabusu. Siku moja alionekana anambusu Hasan ibn Ali, mmoja katika masahaba zake. Likamshangaza hilo, akamwambia Rasulullah, unabusu mtoto? Mimi nina watoto 10, sijawahi kumbusu hata mmoja kati yao. Majibu ya Mtume yalikuwa mafupi, man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma hahurumiwi. Chukua mfano mwingine wa Bwana Mtume Muhammad. Moja ya masiku alionekana katika mihrabu yake anawasalisha Waislamu. Akaja mmoja katika wajukuu zake, Mtume yupo ndani ya sijida, akampandia mpaka mgongoni. Bwana Mtume Muhammad alishindwa kuwainua masahaba, kuwatoa katika sijida, aliwaikaza mpaka masahaba baadhi yao wakatoka nje ya sala kwa sijida ilivyokuwa ndefu. Rawi alhadithi anasema mmoja wao aliinuka kabisa kumchungulia Mtume kulikoni, akamwona Mtume bado yuko katika sijida, akarudi naye katika sijida mpaka mtoto yule alipotoka juu ya mgongo wake, ndipo Mtume akawainua masahaba. Walipomuuliza akasema, nimetaka mwanangu, nimetaka mtoto yule amalize haja yake. Huruma dhidi ya watoto awalan. Ili nikueleze tarbia ya malezi ya watoto ndani ya Ramadhani. Kwanza wewe kama mzazi, mfanye mtoto awe ni rafiki yako, mtoto awe huru, aisi kukwambia chochote anachojisikia. Akitaka kukuomba nasaha asiwe na hofu, akitaka kukuomba chochote mfungulie moyo mtoto wako, ili ajihisi kama wewe ni baba na yeye ni mtoto, ili ajihisi kama wewe ni mama na yeye ni mtoto. Hapo ndipo utapata mwanya mzuri wa kumlea mtoto katika malezi yanayofaa, na kile ambacho utataka kukifanya utakifikia bimashiati llahi jalla fi ula. Ndugu yangu Muislamu, malezi yamegawanyika. Kuna tarbiyatul amaliya wa tarbiyatu shafawiya. Kuna malezi kwanza ya kimatendo, mtoto ayasome kwako. Kadhalika kuna malezi ya maneno, mtoto ayasome kwako. Mtoto bado mdogo, ndo umri wa kumpa malezi na tarbia inayotakikana kikweli kweli.
Kwa sababu ilmu anayopata mtoto hiyo inakaa milele na milele. Na ndio maana mmoja akasema alilmu fi sighari kanaqshi fi lhajari, elimu katika udogo ni kama vile mtu amechora kwenye jiwe. Kile utakachompa mtoto katika udogo lazima atakizingatia. Naam, mtoto asome kwako matendo, kadhalika asome kwako maneno utakayoyatoa. Walakina tarbiyata alamaliya hiya ablagh, lakini malezi ya kimatendo hayo ndiyo yanayotakikana na ndiyo makubwa zaidi. Msomeshe mtoto wako tarbia ya kimatendo, hiyo ndio inakuwa kubwa kubwa zaidi. Ndugu yangu Muislamu unaonisikiliza, hao watoto ambao Mwenyezi Mungu ametupa kama zawadi, hao watoto ambao Mwenyezi Mungu ametupa kama neema, tukae tunajua ya kwamba tutakuwa masulia siku ya Kiyama juu ya watoto hayo. Aliyasema maneno haya Bwana Mtume Muhammad katika hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari. Asema Bwana Mtume, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mmoja atakuwa ataulizwa kwa kile alichokichunga. Bwana Mtume aliposema kilima hichi akaanza kugawanya, akasema kiongozi ni mchunga kwa ajili ya raia zake na ataulizwa na Mungu alivyowachunga raia. Kisha akasema, akina baba nisikilizeni, warajulu ra'in ala ahli baiti, na mwanamume ni mchunga kwa watu wa nyumbani kwake. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na yeye mwanamume ataulizwa alivyochunga nyumba yake. Alipomaliza hivyo akamgeukia mwanamama akasema, walmar'atu ra'iyatun ala ahli baitiha au ahli zawjatiha, na mwanamume na mwanamke ni mchunga juu ya watu wa nyumba ya mumewe pamoja na mali za mumewe. Wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na yeye mwanamke ataulizwa kwa kile alichokichunga. Hawa watoto tulionao tusiridhiki tu ya kuwa tunawapa chakula, tunawapa mavazi, tunawapa malazi, tukaona kwamba tumetosheka. Lazima tuwape na tarbia na mafunzo yanayotakikana katika dini yetu. Mmoja na mafunzo ambayo yanatakikana tuyafanye ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwanza ni kumzoeza mtoto saumu. Awalan, bado akingali mdogo kweli kweli, aanze kuzoea bitadaruji, taratibu taratibu, mpe chakula, mwambie saumu kuanzia asubuhi mpaka dhuhuri. Siku yake ya kufuata mwambie leo ni kufunga mpaka asri, mpe chakula. Siku yake ya kufuata tunakwenda mpaka saa 10, mpe chakula. Siku yake ya kufuata asaumu siku moja. Sasa tunabadili hali, leo unafunga, kesho unakula, kesho kutwa unafunga, mtondogoo unakula. Unampeleka bitadarruj, kwanza aizoee saumu hiyo, kisha humo humo kwenye saumu mpe malezi. Akikuuliza mama, kwa nini hatuli, mwambie hii ni agizo alioagiza Allah. Kila Muislamu anatakikani afunge inapoingia mwezi wa 9 wa Kiislamu. Mama, kwa nini hatuwashi TV? Mtu akiwa na saumu hatakikani kuona mambo ya ajabu ajabu. Mtu akiwa na saumu anatakikana ajibidishe na kusoma Qur'ani, ajibidishe na kufanya adhkari, ajibidishe na kutoa sadaka, ajibidishe. Mpe tarbia na malezi, mfundishe mtoto. Inapofika jioni, ikifika muda wa kula daku, hata kama ni mdogo, muamshe achangie daku pamoja na wakubwa, kisha mfundishe. Katika kufanya hili ndani yake kuna baraka. Aliyasema hayo Bwana Mtume Muhammad. Katika kufanya hili litatufanya sisi tupate kuwa na nguvu ya mwili kwenye saumu yetu. Mpe mafunzo mtoto kama hayo. Ikifika muda wa jioni, mkogeshe vizuri, muandae vizuri, mvishe nguo nzuri, unamwandaa kisaikolojia mpaka pale ambapo ataelewa ya kwamba jambo tunaloliendea ni jambo muhimu kweli kweli. Wapi mnaelekea? Tunaelekea msikitini kwa ajili ya kusali sala ya tarawihi.
Ambatana naye, muweke pamoja na wewe, muoneshe sala, mpe tarbia taratibu, unampa mafundisho ya Kiislamu na mafundisho yanayotakikana kikweli kweli. Ndugu yangu Muislamu, mtoto akilelewa katika malezi kama haya, akalelewa katika malezi ya Kiislamu kama haya, itakusaidia wewe mzazi ukiwa hai na umekufa. Namaliza na hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume alieleza akasema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathin, anapokufa mwanadamu roho yake inakatika, tunakwenda kumfunikia chini ya madongo katika matumbo ya ardhi. Mtume anasema amali zake zote zinakatika, kalamu ya kuandika kheri inasimama, kalamu ya kuandika shari inasimama, illa min thalathin. Mtume anasema isipokuwa mambo matatu. Hayo matatu yanaendelewa, yanaandikwa mpaka siku ya kufufuliwa. Ikiwa ni kheri ni kheri, na ikiwa ni shari ni shari. Akasema mmoja wapo sadaka yenye kudumu. Jambo la pili, au ilmin yuntafa'u bihi, elimu yenye kunufaisha. Jambo la tatu na ndo nalitaka, Mtume akasema au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema ambaye atakayemwombea mzazi dua. Mtoto mwema anahitaji maandalizi, haji hivyo. Mtoto mwema anahitaji maandalizi kwanza ya dua kwa Allah, kisha na sababu ya kufanya malezi yaliyokuwa bora. Ukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu atakuzawadia kizazi kilichokuwa chema, kizazi ambacho kinamwogopa Mungu na kukujua wewe kama wazazi. Tunamwomba Allah atuzalie kizazi kilichokuwa chema ambacho kitamjua yeye na kutujua sisi kama wazazi. Washkurukum listimaikum wa taqabbal Allahu minna wa minkum as-siyama wal qiyam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.